Lakini kwa kipekee kabisa pia nitoe shukrani kwa Rais wa Federation kakaangu Wallace Karia, kwanza kwa kupongeza sisi pamoja na Watanzania wote kwa matokeo mazuri ambayo Taifa Stars imeyapata jana katika qualification ya World Cup 2026. Timu yetu Taifa Stars ilipata matokeo ya ushindi wa goli 1 jana dhidi ya Niger katika ardhi ya Morocco. Tujipigie makofi wa Tanzania. Hii ni kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu, hususan jana Mheshimiwa Rais alitoa ndege ya kuipeleka timu yetu ya taifa Morocco na kurudi. Ndege hiyo ni msaada mkubwa kutoka serikali, lakini Wizara ya Michezo ambayo inasimamia tasnia nzima ya michezo. Lakini pongezi za kipekee ziende kwa Federation kwa kutuongoza sisi wana michezo, especially football, kufikia mafanikio haya. Tunawapongeza sana Rais wa Federation pamoja na kamati yako ya utendaji. Ndugu wageni waalikwa, leo ni siku maalum kabisa ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya GSM Group. Siku hii angeweza kuisherehekea katika namna tofauti, lakini kwa upendo aliokuwa nao kwa jamii ya Watanzania, jamii ya watu wenye mahitaji, aliona afanye kitu ambacho kinaendana na mapenzi aliyokuwa nayo ya kusaidia jamii. Wazo hili la kuja kutoa misaada ambayo mtaiona itakabidhiwa mbele yenu, misaada yenye thamani ya shilingi milioni 137 itakabidhiwa hapa mbele yenu, mtaiona. Wazo hili lilianza kwa mtu ambaye mimi binafsi napenda kuamini kwamba mafanikio mengi ya sisi wanaume yanaanzia kwa wake zetu. Wazo hili lilianza kwa Madam Salha ambaye ni mke wa Mr. Ghalib Said Mohamed. Aliona kuna umuhimu wa kufanya tukio hili kubwa, aliona kuna umuhimu wa kusaidia jamii hii ya watu wenye saratani, aliona kuna umuhimu wa kusaidia hospitali ya Ocean Road ambayo daktari ametueleza hapa ni moja katika hospitali ambazo zinashindwa kuwachaji gharama za matibabu wagonjwa wake, kwa sababu tunaambiwa maradhi ya kansa ndiyo maradhi yenye gharama kubwa katika matibabu. Na tunaambiwa serikali yetu kupitia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan inatoa mapunguzo au kufutwa kwa gharama za kuwachaji wagonjwa wa hospitali hii kwa zaidi ya bilioni 40 kwa mwaka. Punguzo hilo linasababishwa na gharama kubwa za matibabu ya magonjwa ya kansa ambayo wagonjwa wengi wanayapata na wanashindwa kujihudumia. Hivyo serikali inatoa waive ya zaidi ya bilioni 40 kwa ajili ya wagonjwa hao. Nini maana yake? Maana yake hospitali hii ni moja katika hospitali ambazo haziingizi mapato kutokana na matibabu wanayoyatoa. Na ukiitazama ndiyo hospitali ambayo sasa inapaswa kusaidiwa kwa sababu haina gharama zinazotokana na matibabu inayotoa kwa wagonjwa wake. Hivyo mama yetu, dada yetu Salha aliona iko sababu ya kushiriki kwenye hili jambo na wazo lake likafika kwenye uongozi wa Ocean Road. Tukajadiliana na uongozi, uongozi ukatupa listi ya vifaa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kusaidia. Vifaa hivyo tukavipitia na tukapata suppliers ambao wanaweza kuhudumia wenye standards za hospitali hii, na mwisho wa siku vifaa hivi mnaviona leo mbele yetu. Nichukue fursa hii binafsi kwanza kukupongeza Madam Salha kwa hiki ambacho nakifanya, na tunakuombea Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka hivyo, lakini kwa kipekee aendelee kukutunza wewe pamoja na familia yako. Wote mafanikio haya tunahesabu ni mafanikio ya Mr. Ghalib Said Mohamed ambaye anasherehekea leo, lakini hatuwezi kusahau mchango mkubwa ambao unafanywa na mama aliyekuwa nyuma yake. Hivyo tunaposherehekea siku hii ya kuzaliwa ya Mr. Ghalib Said Mohamed, tunasherehekea na jamii ya watu ambao wana mahitaji maalum, especially wagonjwa, lakini pia vifaa ambavyo vinakwenda kuwahudumia wagonjwa Wa hospitali hii.